Sura ya 55 mstari wa 6, ninaomba niusome kama ulivyoandikwa. Mtafuteni Bwana madamu anapatikana, mwiteni madamu yu karibu. Lakini pia mstari wa 7 anasema mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki, anasema na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Kwa hiyo lengo la kwanza kabisa, mahali popote wanapokutanika watu wa Mungu, lengo ni moja, ni kumtafuta Mungu. Amina.
Amina.
Haijalishi juzi na miaka mingapi iliyopita nyuma uliishi maisha ya aina gani, lakini kitendo cha wewe kuwa hai mpaka leo, lazima ujue Mungu anao mpango na wewe. Mungu analo kusudi jema na wewe.
Amina.
Amina.
Amen.
Leo ni watu wangapi fahamu zao zimefungwa, wameshindwa kumtafuta Mungu, wamewatafuta wanadamu. Mwanadamu ambaye ana hatima ya maisha yake, awe ni daktari bingwa wa magonjwa kiasi gani, mwisho wa siku lazima ataondoka duniani.
Amen.
Amina.
Amina.
Mwenye majibu ambaye tunamtafuta ni Mungu peke yake, mpendwa. Kwa wewe uliyepata nafasi ya kushiriki ibada hii, nataka nikujengee msingi imara kwa maisha ya wokovu ulio nayo, ili usione majuto katika maisha ya wokovu, uone raha ambayo Yesu Kristo alithibitisha kwenye kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 11 mstari wa 28. Alisema, njooni kwangu nyinyi nyote mlioelemewa na masumbufu ya aina tofauti. Lakini pia ninafarijika na neno hili, akasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa hiyo tunapoangalia wito wa Yesu, tunapo pia kuja kujumuisha na ile andiko kwenye kitabu cha Isaya 55 mstari wa 6, anaposema tumtafute Mungu ili madamu anapatikana. Nataka nikwambie mtu wa Mungu mchana wa leo, ili pia uweze kumwona Mungu akipigana katika maisha yako, jitahidi siku zote kuwa na bidii ya kuweza kumtafuta Mungu kabla milango haijafungwa. Amen.
Amen.
Kuna wakati milango itafungwa. Sasa kwa nafasi adhimu ambayo Mungu ametupa, lazima pia tuitumie vizuri. Sasa kuna watu wengi wameokoka miaka mingi, lakini bado pia ndani yao muonekano wa matunda ya wokovu imekuwa ni shida. Petro anaongea maneno haya kwenye kitabu cha Petro sura ile ya kwanza mstari wa 2. Petro sura ya kwanza mstari wa 2 na mstari ule wa 2, sura ya 2 mstari wa 2. Nataka pia tuweze kuangalia maneno haya machache, vile ambavyo pia Petro mtume anatukumbusha. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2, naomba nisome. Anasema, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Huyu ni Petro aliyekuwa ametembea na Yesu siku za uhai wake katika mwili, lakini pia akatambua watu wengi wanapokuwa wamehubiriwa, wengi wao wanakuwa na misisimuko, kwa Kiingereza tunasema emotions. Lakini kukaa katika maisha ya wokovu, waweze kuona matunda ya wokovu, ili pia ni swala lingine. Na wengi wamekuwa wakikata tamaa hapa katikati. Sasa ndio maana pia Petro anaongea maneno haya, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuikulia nini? Wokovu. Maana yake wokovu una misingi yake imara. Mara ya kwanza kama nilivyoongea wiki iliyopita, tulizaliwa kwa mapenzi ya baba na mama, lakini baada ya kuwa watu wazima tumezaliwa tena kwa neno la Mungu, baada ya kuwa tumekwisha kuisikiliza nini? Injili. Na kwa msingi huo tunakuwa tayari sisi ni wana wa Mungu. Mafundisho yenye kuweza kuwafariji watu pasipo kuwajenga katika misingi ili wamuone Mungu.
Amen.
Sasa moja ya kazi kubwa Ni kukujengea wewe msingi imara ili pia uweze kumuona Mungu. Na mtu asije kukudanganya. Kitu chochote ambacho hakina msingi imara, lazima ujue kitu hicho mwisho wa siku kitapukutika kabla ya wakati wake.
Amen.
Ni mfano wa mtu aliyejenga nyumba ya ghorofa nyingi kwenda juu. Ghorofa ile itategemea msingi chini, uimara wake. Na ndio maana kabla ya ghorofa haijasimama, lazima aje injinia mwenye kukagua lile eneo ambapo lile ghorofa linajengwa. Jambo la kwanza ataangalia ile ardhi ni aina gani. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini pia cha pili ataangalia ina uwezo wa kuweza kubeba majengo mangapi. Lakini jambo la tatu ataangalia vifaa vinavyotumika pale. Sasa Yesu Kristo ametia ramani ndani ya baba yako wa kiroho ili kukusaidia wewe kujenga msingi ulio imara. Katika msingi huo utakapoendelea kuishi, matunda ya wokovu wako yasiishie kwako, hata kwa watu watakaofuata baada ya wewe, waseme hakika baba huyu alikuwa na Mungu. Na kuzungumzia maziwa yasiyogusiwa ni mfano pia wa mtoto anapozaliwa. Mtoto anapozaliwa hawezi akala chakula kigumu. Kuna vyakula maalum, na chakula cha kwanza ni maziwa. Lakini pia sijui kama umekwishawahi kujiuliza, kwa nini mama anapokuwa hana mtoto maziwa hayatoki? Lakini ujiulize, anapokuwa anakaribia kujifungua mpaka kujifungua, kwa nini maziwa yanaanza kutoka? Nimeleta swali la hili mchana kwako liwe changamoto.
Amen.
Lakini pia uone Mungu jinsi alivyo fundi. Kwenye yale maziwa kuna virutubisho maalum. Amina. Unaugusa na kuubariki moyo wa Mungu. Na ndio maana pia Yesu alisema kila aonaye kiu na aje kwangu. Mzazi yoyote anapokuwa na mtoto ambaye hana kiu ya kunyonya au kula chakula, lazima mzazi huyo ataanza kuugua na kuumia, kwa sababu anafahamu kabisa hatima ya mtoto yule ni mauti. Sasa mauti inayozungumziwa hapa katika Biblia ni kuupoteza uzima wa milele. Haleluya!
Amen.
Uzima wa milele, ingawa tunaishi katika mwili, hata wakati wetu utakapofika wa kuondoka, lakini pia ukumbuke roho ndio itakayo kwenda kuonana na Mungu. Na roho hiyo ndio ambayo tunaihubiria ipate kuwa na uzima wa milele. Na roho ili istawi inategemea aina ya mafundisho ya awali kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Amina wapendwa. Kwa hiyo tunapozungumzia kujengana katika misingi imara ya kuukulia wokovu, hatua ya kwanza kabisa kwa mtoto lazima atapenda maziwa. Lakini pia maziwa hata watu wazima si tunanunua vibandani, lakini pia si yana full vitamin. Kwa hiyo kuna wakati mwingine pia kwa Mungu anapotukumbusha mambo ya jinsi hii, anataka pia tuweze kuimarika wapendwa. Nafasi ambayo Mungu ametupa kwanza ya kumtafuta yeye, lazima pia hata sisi tuweze kujenga misingi imara ili pawe na uwiano mzuri baina ya sisi na Mungu ambaye pia ni baba yetu. Tukifika katika level hiyo, kuna vitu hatutaomba, lakini pia tutamuona Mungu anafanya katika maisha yetu. Amina.
Amina.
Fungua kitabu kile cha Ezekiel sura ya 8 mstari wa 18. Kwa sababu jicho langu halitaachilia wala sitaona huruma. Anasema na wajapolia masikioni mwangu kwa sauti kuu sitawasikiliza. Ambalo pia mtumishi wa Mungu Ezekiel alipewa na Mungu. Na tunaona katika andiko hili Ezekiel anasema kuna wakati watu watalia, Mungu hatawasikiliza. Tutatia huruma, lakini wala hatatuonea nini? Huruma. Kwa sababu alipoita ili asemezana pamoja nasi hatukuwa tayari. Ni afadhali ukachukiwa na mwanadamu, sio Mungu. Sasa ni wakati ambao upo unaweza ukaja, lakini pia kuna wakati ambao ninazungumzia sasa. Kuna baadhi ya watu walishupaza shingo, walikuwa ni wagumu na walibeza mambo ya imani. Mpaka sasa hivi nakwambia wapo kwenye majuto, na wengine pia wameingia kwenye masala mabaya Na wengine pia sasa hivi wamepoteza kabisa maisha. Subiri wakati huo mbaya uje, ili baada Mungu ametoa nafasi tuing'ang'anie kumtafuta ili Mungu wetu aonekane.
Amen.
Amina.
Amina.
Kwenye hili eneo unaweza ukashindwa kunielewa. Unaposoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3, Yesu anapozungumzia maneno haya, tazama nimesimama mlangoni ninabisha, mtu akifungua moyo wake, kwa maana ya kwamba mlango wa ndani, asema nitaingia, nitakaa na nitakula naye. Lakini pia anasema wale wote ni wapendao ninawakemea, kisha nina warudi. Sasa nataka tusimame kwenye pointi ya kukemewa. Hapa asilimia kubwa ni wazazi. Hakuna mzazi ambaye hajawahi kumchapa mtoto wake, uongo au kweli? Lakini mtoto anapochapwa, je, hasikii maumivu? Pia kuna watu leo wapo kwenye adhabu ya Mungu. Ninaweza nikawa ninakuombea ili uchumi wako ufunguke. Kuna kaeneo kidogo alifarakana na Bwana. Unaweza ukafunga na kuomba hilo eneo usione majibu. Haleluya.
Amen.
Unapokwenda kazini mambo yanagoma, kuna kaadhabu kanakuwa kanapita. Mungu anataka kufungua ufahamu ili uanze kumtafuta. Wanadamu huwa tunajisahau, na mara nyingi sana watu wengi wanapenda mafundisho yenye kufariji, lakini pia kuna wakati lazima tuangalie, huwa Mungu anakasirika, kama ambavyo pia hata wewe mzazi ukiuziwa unakasirika.
Amina. Amina, amina.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo hakuna jambo baya kama kuadhibiwa na Mungu. Kikubwa sana ambacho pia tunapaswa kujilinda ni kuhakikisha tunakuwa makini kuisikiliza na kuitii pia sauti ya Mungu. Kuna mtu hajanielewa.
Amen.
Kumbe wakati mwingine natakiwa upate ufunuo wa mtu atakaye kusaidia kwamba Bwana umefarakana na Mungu katika eneo hili, tengeneza uanze kumuona Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mungu aliyoko Marekani ndio Mungu aliyoko Tanzania.
Amina.
Mungu aliyoko mahali popote ndio Mungu ambaye tunamhubiri katika hili eneo. Kiwango cha watu kukua katika roho, wanapopita katika changamoto watasema Baba, tumtafute Mungu hapa hapa tulipo, tuone kama hajaonekana. Lakini pia leo inashangaza, bado kuna baadhi ya watu ni watoto wachanga kiroho.
Amina.
Sasa Mungu anapotutazama hataki tukae katika hali hiyo, na ndio maana pia nimeongea pale mwanzoni, Mungu anataka kuinua mashujaa wa imani watakao kuwa na uwezo wa kupambana katika ulimwengu wa roho, kuzishusha mbingu zilete majibu kwenye maisha ya watu. Rejea kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, tunamwona mfalme mmoja alikuwa akiitwa nani? Sauli. Sauli alipewa maelekezo na mtumishi wa Mungu Samueli aende akaangamize Amaleki wote. Na Sauli alipokuwa amekwenda katika mji wa Amaleki, yale maagizo akayapuuza, akatamani vitu ambavyo ni vinono. Lakini pia mbaya zaidi, akamchukua na mfalme wa Amaleki akaja naye katika nchi ya ahadi. Haleluya.
Amen.
Samueli anasikia kelele za mifugo, anamuuliza Sauli, umetenda sawasawa na Mungu alivyotoa maelekezo? Akaona Sauli anatoa lugha yenye kuleta mgongano, na ndipo sasa Samueli akamwambia, hukujua kama kuti viwanja vya shule ya msingi upande wa magharibi karibu na jengo la walimu, tuna kibao chetu tumekiweka pale kinaelekeza mahali tulipo. Kwa wewe unayetufuatilia kwa njia ya mtandao, amini kabisa.